Benson Ndeta atasalia korokoroni wikendi hii hadi siku ya Jumatatu baada ya kuibuka kwa madai ya kuhusika katika ulaghai wa fedha za benki shilingi milioni 700. Ndeta alikuwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kabla ya hakimu mwandamizi kuhairisha mpango wa kuachiliwa kwa dhamana. Wakili wake Cecil Miller amesema kwamba mteja wake anakumbwa na mvutano wa kibiashara katika hatua ya kununua kampuni ya simiti ya Bamburi.
Mwanabiashara mashuhuri Benson Ndeta ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Savannah Clinker ataendelea kuzuiliwa hadi siku ya Jumatatu katika kituo cha polisi cha Muthaiga kuona iwapo mahakama itasikiliza kesi yake ya kuhusika katika ulaghai wa fedha za benki shilingi milioni 700. Hakimu mkuu Gilbert Shikwe alihairisha ombi la kutaka kuachiliwa kwa dhamana hadi siku ya Jumatatu.
The earliest we can deliver this one is on Monday. Yeah. Please do the needful dispatch.
Hii ni baada ya kiongozi wa mashtaka Judy Koech kupinga ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa sababu huenda akasafiri nje ya nchi. Wakili wake Cecil Miller amesema kwamba mteja wake amehusishwa na mvutano huu kutokana na hatua yake ya kununua kampuni kubwa ya Bamburi. Ndeta alifanikiwa kupata zabuni ya kununua kampuni hiyo baada ya kutoa shilingi bilioni 27, huku mpinzani wake kampuni ya Amsons Group ikitoa shilingi bilioni 25 katika ushindani wa zabuni hiyo. Miller anadai kwamba mashtaka dhidi ya Ndeta yanahusiana pia na mkopo wa dola milioni 35 alizochukua ili kupanua biashara yake.
We pray that the court should not be guided by the huge figure of $35 million.
Upande wa utetezi uliambia mahakama kwamba itakuwa vigumu kwa Ndeta kusafiri nje ya nchi kwa sababu ana jukumu la kulinda familia pamoja na uwekezaji aliyofanya nchini. Yeye pamoja na mwenzake Chance Hill ambaye yuko Marekani wanakumbwa na mashtaka 8 ukiwemo ulaghai pamoja na udanganyifu. Inasemekana kwamba alipokea mkopo kwenye benki ya Absa PLC kama mshikilizi wa kampuni ya Savannah Cement. Kesi hiyo tayari imeonekana kuchukua mkondo wa kisiasa baada ya viongozi wa mrengo wa Azimio kumtetea na kuibua maswali mbona upande wa benki haujalalamika.